Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Mpaka Mbeya. Kama miongoni mwa watu wa karibu sana na timu, nakaa karibu sana na timu. Utuelezee jana mnachukua pointi 3 dhidi ya Mbeya City, mnasubiri mechi ya Jumapili. Yeye kama mashabiki kwenu nje ya uwanja mmejipangaje? Na ukizingatia jana mlijaa sana kwenu hii afu inaenda kuwa mechi ya ubingwa, si itakuwa shughuli kweli kweli hapa.
Mimi niseme kitu kimoja tu. Cha kwanza kabisa kuwashukuru wachezaji wetu wa timu yetu ya Simba Sports Club. Wamefanya kile ambacho kwamba kilichotutoa sisi Dar es Salaam na kuja hapa Mbeya, kwamba tulichokuwa tunakihitaji sisi wameanza kukifanya jana. Kwa hiyo naamini kwenye hilo, safari ya ubingwa imeanza jana, na naamini kabisa kwa jinsi morali ya wachezaji walioionyesha jana na toka tulivyofika mpaka jana wameweza kututimishie kwa siku ya jana. Kwa hiyo naamini kabisa timu yetu ya Simba Sports Club ina nafasi kubwa, na nasema kabisa sisi ndo mabingwa wa nchi hii wa Tanzania, ndani ya ligi hii ya Tanzania bara. Kwa hiyo naamini kabisa uwezo upo kwa wachezaji, wana mazingatio kwa timu yetu na kuweza kuiwakilisha timu yetu vizuri, hasa kushiriki kwenye ligi yetu ya club, ligi yetu ya Tanzania bara na mashindano ya klabu bingwa Afrika.
Ile sare na shooting ya 1-1 ilianza kuleta chokochoko wenyewe kwa wenyewe. Sasa baada ya matokeo ya mechi mbili mfululizo dhidi ya Mwadui, dhidi ya Mbeya City na kuja mechi ya Tanzania Prison, imerejesha furaha kwenu na ile sitofahamu ya chokochoko imeondoka.
Mimi nafikiri ilikuwa wakati, kwa sababu kwanza tutambue wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club na haswa tuwe waelewa, kwa sababu mpira una matokeo yake matatu. Mpira kuna kushinda, mpira kuna kudraw, mpira kuna kufungwa. Lakini sisi hatujafungwa, sisi tumetoka sare. Lakini pia performance ya timu yetu jinsi ilivyoanza nafikiri ilikuwa ni tatizo, lakini naamini kabisa benchi la ufundi limefanya kazi kubwa na wachezaji wamefuata maelekezo ya benchi la ufundi, wameweza kukifanya kile ambacho kwamba tunachokihitaji sisi, na haya ndio mafanikio kwa timu yetu ya Simba Sports Club. Naamini kwenye hilo, na kikubwa zaidi kwamba kwa wachezaji wetu jinsi jana, kwa nyinyi waandishi mashahidi, mmeona kitu ambacho kwamba kilichobadilika kwa mchezo wa jana. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji wanatambua kwamba wanatakiwa wafanye kazi kubwa ili kuweza kujirahisishia na wao mapumziko, kuweza kufanya vizuri katika mechi ya pili na kuweza sisi kututoa kimasomaso na kurudi Dar es Salaam hali ya kuwa sisi ni mabingwa na tukitetea mfululizo ubingwa wetu huu. Naamini kabisa kwenye hilo, lakini pia mafanikio ambayo kwamba tunayohitaji sisi kwenye kuchukua ubingwa huu na kuweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika, wachezaji watambua sisi Simba timu yetu, na kwa wanachama, kiu yetu kubwa sisi ni kuona ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika tunawakilisha, haswa kufika mbali zaidi kwa klabu bingwa Afrika. Tunataka kuona siku moja timu yetu ya Simba kama zama zile walivyoweza kufika nusu fainali klabu bingwa Afrika. Tunahitaji kabisa kuona kwamba Simba ifikie wakati tunaweza kuwakilisha zaidi na kuweza kuchukua ubingwa huu wa klabu bingwa Afrika. Lakini ili iweze tukufanikiwa kwenye hilo, lazima tuweze kushikamana na kushirikiana kila sekta, kwa wanachama na wapenzi, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji watambue hilo kwamba wanachama, hasa sisi wadau wakuu wa klabu ya Simba, tunatamani siku moja kwamba timu yetu ya Simba Sports Club tunachukua ubingwa wa Afrika, sio kufika robo finali, lakini tunakuja kushiriki tena, tunakuja kutolewa kwa mechi ya kwanza. Kitu hichi wachezaji waelewe. Sisi hatutaki kuona aibu ambayo kwamba iliyojitokeza kwa msimu ambao kwamba uliopita katika ushiriki wa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo watambue hilo kwamba tunachukua ubingwa, lakini watudhihirishie ubingwa wetu sisi tunauchukua kihalali, twende kushiriki vizuri kwenye klabu bingwa Afrika.
Wakumbushe wasikilizaji jina lako.
Mimi naitwa Mgeni Ramadhani, ni mwanachama wa klabu ya Simba na pia ni mdau mkuu wa klabu yetu ya Simba. Wanachama wa Simba wa Dar es Salaam waje na wanachama wa Simba waje kila aina mikoa na hasa Mbeya, wameonyesha ushirikiano mkubwa, na mimi pia nampongeza Waziri Harrison Mwakyembe akutambua na nasema ametambua kwamba wanachama wa klabu ya Simba na wapenzi wa Simba Sports Club, Simba ina wanachama wengi na ina wapenzi wengi kwa mkoa wa Mbeya. Ameweza kufanya hamasa na jana tumeiona hamasa yake, watu wameweza kujitokeza kwa wingi kuisapoti timu yetu ya Simba Sports Club. Hizi zambarau sikuziona kabisa jana, uwanja ulichafuka.
Lakini Majo, Prisons wako tayari kutumika daraja nyinyi kuchukua mwali, na ni ndio timu ambayo imeperform vizuri kuliko ni Mbeya City kwa msimu huu. Aliwapo hofu kwamba mnaweza mkaondoka bila alama yoyote.
Kwa Simba hii mimi naamini kabisa kwamba chochote tunachokihitaji kukifanya kwa timu yetu na wachezaji aina ambayo tuliokuwa nao, Simba inafanya. Prison ni timu Sio ya kuibeza, ya kutisha sana kwa timu yetu ya Simba Sports Club pindi tunapohitaji ubingwa. Naamini kwenye hilo. Simba tuko vizuri, tuna aina ya wachezaji, tuna wachezaji wa kucheza pichi ya uwanja wa Taifa, tuna wachezaji wa kucheza uwanja huu wa Sokoine. Naamini kwenye hilo. Nafikiri tumeona Ndemla na Faraga kile walichokifanya jana kwa ushirikiano na wachezaji wao wengine. Naamini kabisa Mbeya Prison wana kazi kubwa. Sisi tunahitaji ubingwa, sisi tumekuja kuchukua ubingwa na ubingwa umerahisishwa na wachezaji wanataka kuirahisisha kazi ili waweze kupumzika.
Ishu ya Morrison ikoje? Ishu ya Morrison anakuja Msimbazi kweli? Haya mnapataga za ndani ndani sana.
Aina ya Morrison, mimi nafikiri benchi la ufundi, kwa sababu timu yetu ya Simba inasajiliwa kwa maelekezo ya benchi la ufundi, kamati ya ufundi na kamati ya usajili. Morrison kama Morrison, kama kweli atahitajika na benchi la ufundi, kwa sababu Simba Sports Club ni timu yenye mabadiliko, timu imebadilika, tuna ufadhili, tuna uwezo wa kifedha. Kwa hiyo Morrison yeye mwenyewe anatambua kama atahitajika na benchi la ufundi, naamini kabisa timu sahihi ya kucheza ni Simba Sports Club.
Shukrani.